Kama kuna kitu kingine ambacho kimekuleta tofauti na hicho, naomba uniambie. Sawa eh?
Basi sawa, kwa kuwa hiyo hutaki kunijibu, hebu naomba uniitie dada yako Zinduna humo ndani.
Sema ulikuwa na shida na dada Zinduna. Dada Zinduna. Dada Zinduna. Kuna mgeni wako.
Dada, habari?
Salama, kwema.
Ah, safi tu. Huyu mdogo wako kuna swali ambalo nilimuuliza hapa lakini akabisha. Lakini ukweli ni kwamba huyu mdogo wako kashawahi kwenda kwa Mkojani na akamchukua Mkojani na akaondoka naye sehemu ambayo mpaka leo haijulikani ni wapi, yani alimtoesha.
Samahani. Yaani wewe sijui ni mtu wa tatu, sijui ni mtu wa pili, sijui wa nne. Unakuja kwa swala hilo hilo moja. Mwanzo alikuja huyo mke Mkojani na ndugu yake. Ndugu yangu nilivyomuuliza akasema yeye hajaenda na wala hajakanyaga. Sasa sijaelewa tena na wewe tena umekuja, yani hata nachanganyikiwa mnajua.
Yaani kaka, labda nikwambie kiufupi, mimi unavyoniona hivi sinaga story na Mkojani. Mimi Mkojani namuona kama baba yangu, kama kaka yangu. Nikikutana naye ni salamu, hata kwake sijawahi kwenda, nafanya kupita kama njia tu. Kwa hiyo yani hivyo mnavyoniambia mimi nimewahi kwenda kwake, mnanichanganya. Mimi sijawahi kwenda kwa Mkojani na sina hiyo desturi.
Basi sawa. Hapo hapo pia naomba niongezee kitu kidogo. Niulize tena kwa mara nyingine, binti, hujawahi kwenda kwa Mkojani?
Sijawahi.
Ai, hujawahi kwenda kwa Mkojani?
Hebu kaka sikiliza nikwambie. Naomba tuheshimiane. Sijui unanielewa vizuri? Umefunga miguu yako huko ulipotoka, umekuja hapa uwanjani. Mkojani kawa nani? Kitabu? Au Mkojani hiyo vipi labda nikuulize kwa mfano. Kuwa na adabu kakaangu, umenielewa eh? Hatukujui, kwa kuwa na adabu. Swala la Mkojani hapa kwangu naomba life. Nimechoka.
Kwa hiyo dada, umeamua kunipandishia sauti. Mimi naongea kwa sauti ya chini, silencer, lakini wewe umeamua kunipandishia sauti bila kunijua mimi ni nani wala.
We nani? We nani? Nikuogope hiyo vipi? Si mtu tu umebeba mkoba, kitu gani umevaa na koti? Nikuogope hiyo na kati uko kwangu?
Masikini huyu dada kalikodi tarumbeta alafu kaingia nalo Lugalo bila kujua nini
Tajua mwenyewe.
Dada Zinduna, wewe achana naye.
kinaenda kumkuta mbele. Namuonea huruma. Kwa hiyo binti, hujawahi kwenda kwa Mkojani?
Sijawahi.
Nauliza kwa mara ya tatu, hujawahi kwenda kwa Mkojani?
Jamani kaka, nikwambie kwa staili gani? Mimi sijawahi kwenda kwa Mkojani na sina hiyo desturi.
Kachumbari msilio ugali, kachumbari msilio ugali, karanga mchezo wa meno, mtaniwe kibu, mwacheni kibu, mwacheni, msimtoe chawa, mwacheni kibu. Msimtoe chawa, mwacheni kibu, Faza Bernard.
Mdogo wangu jamani. Mdogo wangu. Mungu. Wewe kaka, naomba nisamehe.
Wewe unijibu dharau.
Naomba nisamehe kakaangu, naomba nisamehe.
Kwenye hili lazima utanitafuta.
Mdogo wangu yako.
Lazima utanifind.
We kaka, we kaka, we kaka, basi naomba nisikilize. We kaka, mamangu mzazi.
Shibe shibe aina be, shibe shibe aina be, shibe shibe aina be. Baada kula nyumbani, nyumbani ni nyumbani, hata kama kichakani. Shibe shibe aina be, shibe shibe aina be. Baada kula. Yani hapa nilikuwa nimekumbuka miziki ya zamani, miziki ile ya mwaka 2000 ile kulikuwa kuna kundi moja linaitwa TMK Marasta.
Eh?
TMK walikuwa na marasta wote, TMK wanaume au mabwana walikuwa na nyimbo inaitwa Shibe Shibe Aina Be, Shibe Shibe Aina Be.
Eh.
Wanaimba wanaimba, alafu wanamtanguliza mwenzao mmoja ana rasta, ana uso mrefu, anakaa mbili pale, akishakaa mbili anaweka mkono hapa, akishaweka mkono hapa ndo anaanza, yani yeye atajikucha mpaka anazimia.
Eh, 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 eh. Ha! Mpaka kanazimia.
Na mpaka anazimia ndo anamtoa jukwani.
Eh.
Hao jamaa walikuwa noma hao. Hao TMK wanaume.
Eh, au kweli noma.
Hao walikuwa noma, wamevunja sana majukwaa Coco Beach pale kwenye matamasha ya soda.
Basi naona kakumbukumbu kameanza kurejea eh.
Nimeanza kukumbuka kuanzia mwaka 2000. Nataka kumbukumbu ikirudi mpaka miaka 2019.
9:23 nitakuwa nishakumbuka mpaka nilipotoka.
Ah. Sasa bwana, ndugu yangu, we ni ndugu yangu, si ndivyo?
Watanzania wote si ndugu?
Ah, subutu. He. Watanzania hakuna udugu wowote. Kila mtu ana baba yake, ana kaukoo kake, na mama yake. Wewe unafikiri mimi naweza nikaenda kwa Mo pale nikamwambia mimi ni ndugu yako? Eh?
Hiyo kweli ngumu.
Au niende kwa Kabaresa bwana nigeka boti moja hapo mimi ndugu yako.
Hiyo ngumu hiyo.
Sasa udugu uko wapi hapo? Udugu maandishi tu hayo.
Kweli.
Eh.
Sawa sawa.
Au nenda GSM pale. Mwambie bwana nige kagari kamoja hapo.
Au nipe huyo Mayele.
Eh, au nige Mayele.
Kweli.
Eh.
Ni vitu haviwezekani.
Haviwezekani, wanaongea tu Watanzania ndugu sio ndugu.
Kila mtu na ukoo wake.
Eh, na baba yake na mama yake. Sasa ndugu yangu bwana, kutokana na maneno yanapokwenda hapa na mtazamo ninavyotazama, naona ka kijiji sio ka mwenyekiti, sio ka katibu kata, sio sijui ka mjumbe, wananitazama vibaya na maneno yanaenda vibaya. Wananilaumu kwamba mimi naishi na kajitu ambako sijakatolea taarifa yoyote.
Jamani, haya mambo bado yapo tu. Kwani kuna baya gani ambalo nimefanya mpaka nidiskasiwe kwenye vikao vyote huko mnavyokaa kwenye serikali yenu ya mtaa?
Yaani mimi sasa hivi hapa umeona kakijiji kote aka kananiangalia mimi vibaya. Umeona kakijiji kote aka kila unakopita unakunyoshia kakidole hivi. Kakidole hivi. Umeona sasa kuona hilo kwamba lisije likaendelea na nikaja kupata kama tatizo mimi, nikafikiria na kuwaza kwenye kabichwa kangu, nikapata kajibu kwamba bwana mkubwa wewe uondoke hapa.
Siondoki.
Eh?
Yaani hapa mimi siondoki kwa sababu naondoka naenda wapi? Mie bado kumbukumbu hazijarudi, nilipotoka sipajui. Sasa ukiniambia niondoke, naondoka naenda wapi? Mie siondoki hapa.
Ah.
Yaani nina wewe.
Subutu.
Alafu usichojua mimi mtu mzima na maisha yangu, sikumbuki tu nilipotoka. Nikiweza kukumbuka jina langu, nitakuwa najua nilipotoka na nitatafuta ndugu zangu na nitaondoka katika kijiji chenu.
Ah, sasa mimi nakwambiaje hapa utaondoka. Umeona?
Siondoki hapa.
Wewe umeshaanza kukumbuka shibe shibe wewe. Unasema uondoke hapa utaondoka ili mimi nisiwe kwenye matatizo, nisijiingize kwenye matatizo. Bora nikuondoe wewe uondoke. Watu wote wananiongelea vibaya kwa ajili yako bwana. Sasa sikiliza. Mimi nakwenda hivi, nikirudi nisikukute hapa.
Hiyo unanikuta.
Eh?
Unanikuta hapa hapa. Swala la kuondoka mimi hilo futa katika akili yako mpaka nitakapokumbuka nyumbani kwetu.
Ah.
Sio unaelewa?
Ah.
Alafu ujue hivi unavyonisema sema, unanisimanga mara unaniambia nifagie, unaanza kunitumikisha tumikisha, unaniona mimi kama mtoto mdogo.
Eh.
Mimi ni mtu mzima, kama unabisha chungulia.
Eh. He. Eh, kweli.
Umeona?
Eh, kweli kweli. Ila cha msingi uondoke. Na kwenda hivi. Kama unakataa kuondoka nakuja na kaserikali hapa. Uondoke. Nikirudi nisikukute hapo. Mzima mtu mzima mzima.
Unaona? Namjibu kimoyo moyo. Siondoki. Hata nikiondoka hapa naenda wapi? Ananipeleka wapi? Mie bado nipo hapa mpaka kumbukumbu zitakaporudi. Zikirudi ndo nitakumbuka kwetu nikaendelee na maisha yangu na biashara zangu. Nilikuwa nina wazo la kuchukua mkeka nitandike nije kulala. Ngoja nikachukue mkeka nje niutandike, nikilala naweza nikapata kumbukumbu.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Labda ningeanza kwa kujitambulisha. Jina langu mimi naitwa Gervas Rwegoshora. Jina la kazi wengi wananiita Kaka G.
Kaji.
Mimi natokea wilayani kitengo maalum. Sasa nimekuja hapa, kuna changamoto ambazo zimejitokeza, kwa hiyo ndo zimesababisha mimi zinilete mahali hapa.
Sawa sawa. Karibu.
Asante sana. Nadhani unamfahamu Laula. Na mdogo wake Mkojani. Sasa nimepata malalamiko kwamba Mkojani amepotea.
Aswa
Na taarifa hii unayo?
naijua sana mheshimiwa. Sana tu. Na hata mimi binafsi inaniuma kwa sababu Mkojani ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tupo hapa kijijini siku nyingi, na sio mimi tu, kijiji kizima kimetaharuki kwa upoteaji wa Mkojani.
Sawa, na ndio maana nipo hapa.
Tutashukuru sana.
Yaani nipo hapa kwa ajili ya kutatua hili tatizo ambalo limejitokeza.
Tutashukuru sana mheshimiwa.
Sawa. Mimi ni afisa usalama kitengo maalum. Kwa hiyo nimeisomea hii kazi na naijua vizuri sana. Nikutoe hofu.
Kwamba hii shughuli nitaisimamia vizuri na itaenda sawa.
Tashukuru sana.
Lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa Mbwitu. Sijui unamfahamu?
Namfahamu sana Mbwitu mdogo wake na Zinduna.
Ehe, sasa nilikuwa naomba nionane nao. Kwa sababu inasemekana siku ambayo Mkojani ana Mbwitu alikuwepo naye.
Sawa sawa.
Si ndio?
Sawa sawa.
Sasa nitaanza naye mahojiano, alafu mbele nitakushirikisha hatua zitazofuata.
Sawa sawa. Na jingine sio Mkojani tu, hata ndugu yake Kijiko pia amepotea, haonekani.
Basi hilo halina shida. Kwa kuwa mimi nimefika katika kijiji hichi, na hakikisha kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sisi tutashukuru sana. Tutakupa ushirikiano wa hali na mali kila liwezekanalo.
Ondoa shaka, ondoa shaka. Yaani ondoa shaka kabisa.
Sawa.
Lazima swala hili liishe.
Sawa, jisikie upo nyumbani.
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Naomba maji ya kunywa.
Inshallah.
Jamani, mfuko ni wa nani?
Naona mimi sina haja ya kujielezea. Mimi nadhani unanifahamu vizuri tu, ila huyu ndo unamwona mgeni. Huyu nimeongozana naye, huyu ni afande huyu. Na afande huyu amekuja hapa kijijini, amekuja hapa kuja kufuatilia kuhusu upoteaji wa bwana Mkojani. Kwa sasa na siku alipotea Mkojani, inasadikika mdogo wako Mbwitu ndiye alionekana na Mkojani. Kwa hiyo huyu afisa nimemleta, wacha ajieleze, akwambie shida yake ili utusaidie, tuisaidie serikali ili jambo liende. Karibu ndugu afande.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Gervas Rwegoshola, ukipenda unaweza ukaniita Kaka G. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye tukio maalum. Kwa hiyo sidhani kama nina muda mwingi wa kuongea sana na wewe. Nilikuwa naomba mdogo wako unipe niongee naye. Maana inasemekana siku ambayo anapotea bwana Mkojani alikuwa na mdogo wako. Kwa hiyo tusipoteze muda, nitie mdogo wako ili niweze kumhoji maswali mawili matatu.
Jamani, mimi naona mnajisumbua tu, kwa sababu hata nikiwaitia hapa hata kuongea kwenyewe hawezi.
Si nimelala hapa peke yangu bila mfuko, bila kitu chochote. Nani kaniletea mtego wa hela? Mie kwenye hela sinaga masihara. Ng'ombe hawanijui. Unaniwekea hela? Eyo. Zenyewe kabisa mashuka tena yale ya Kimasai.
We. Haya, tuondoke. Tuondoke twende kwenu huko bwana.
Lakini na habari nzuri ungenisikiliza.
Habari kazuri gani bwana wewe umekaa hapa mimi unaletea matatizo kwenye kijiji hapa sepa.
Usimfukuze mtu kwanza kabla hujayajua.
Bwana wewe uondoke bwana, mimi siwezi kuishi hivi kila mtu ananiona mimi nafuga kajitu hapa bwana, toka twende zetu.
Sawa, niko tayari kwa ajili ya kuondoka, lakini naomba na mimi nitende jema katika maisha yako. Hata nikiondoka ukikaa unasema kuna mbaba mmoja nilimsaidia, lakini naye akanitendea jema lenye kudumu.
Wewe una kajema gani bwana wewe? Tumekaa hapa watakwako upajui bwana. Mimi napata kalawama hapa, muda wa kuondoka utusepe nikusindikize hadi kwa stendi kule.
Ukapande kagari kako urudi kwenu. Eh? Nini? Kahera. Ha. Mtu wapi?
Chungulia.